Pathfinders on purpose. Pathfinders on purpose.
Kwa majina naitwa Daniela Matao, ni mmoja na au miongoni wa watafuta njia kanisa la Waadventista wa Sabato Chang'ombe. Najisikia vizuri sana kwa sababu tunahitimu yale yote ambayo tumejifunza tangu mwaka ulivyoanza mpaka siku ya leo. Nafurahi sana kwa sababu siku ya leo ilikuwa nzuri sana kwa ajili yetu. Kitu nilichopenda, nimependa namna watu walivyo wakakamavu, vijana. Nimependa siku ambayo tunaadhimisha mafunzo yetu kama vijana tuliofundishwa, na nimependa namna nilivyovaa nishani ambazo nimehitimishwa. Naambia watafuta njia wote ambao hatujakutana nao katika siku ya leo kwamba wajitahidi katika Pathfinder Day nyingine waweze kuwepo, na vijana ambao wanahitaji kujiunga na chama hiki cha watafuta njia, ni chama hiki ni cha umri wa miaka 10 hadi 15. Kwa hiyo wote kwa ujumla mnakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel Jeremia Wang'ombe. Nimekuwa ni sehemu ya watu ambao wameweza kushuhudia tukio hili la siku ya watafuta njia duniani. Kwa kweli tumebarikiwa sana katika tukio hili hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Chang'ombe. Tumeona ni jinsi gani vijana hawa wameweza kuhitimu madarasa yao na pia kwa namna gani wameweza pia kupata tuzo na kupewa nishani mbalimbali. Hili linatufundisha kwamba tukiwaweka watoto hawa miguuni pa Yesu wanaweza kujifunza na mwisho wa siku hata wakiwa wakubwa wanaweza kujitegemea kiimani. Hivyo ni wasii wazazi ambao hawajaleta watoto wao katika vyama hivi waweze kuleta watoto wao waweze kujifunza na kukua miguuni pa Yesu, maana watoto hawa wanapojifunza katika vyama hivi ambavyo ni PFC pamoja na Adventure na AY wanajifunza mambo mengi na makuu. Kwa hiyo ni wasii wazazi wawalete vijana wao wajifunze na waweze pia kujifunza miguuni pa Yesu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Adam Godson Rugazama, ni miongoni mwa walimu katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Chang'ombe ambao tunahusika na vijana. Katika mwaka huu tumekuwa na mfululizo mzuri wa madarasa tangu tulipoanza mwaka na hata leo tumefikia maadhimisho na kukumbuka siku ya kuzaliwa chama cha watafuta njia ukiwa ni mwaka wa 75 sasa. Kwa hivyo tumejifunza mengi kama watafuta njia, lakini tunamshukuru Mungu leo tumeweza kufika katika siku hii nyingine tena ya kuadhimisha miaka ya watafuta njia duniani. Mafunzo yalienda vizuri na tunashukuru Mungu hata wale tuliowafundisha wamefanikiwa kuhitimu katika siku ya leo. Kwa Mungu awabariki sana. Karibuni sana Chang'ombe tuweze kujifunza katika idara ya vijana.
Kwa majina ninaitwa Anastasia Rondola, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Chang'ombe, mwalimu wa darasa la mgunduzi katika chama cha watafuta njia. Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, maana ilikuwa ni maadhimisho ya utume wa watafuta njia ambapo kwa siku ya leo tunatimiza miaka 75. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kupitia tukio hili tumekuwa tukishuhudia jinsi Mungu ambavyo amekuwa mwema kupitia maisha ya vijana hawa wa miaka 10 mpaka 15. Katika siku ya leo sisi kama walimu na watafuta njia katika kanisa la Chang'ombe tumeona mambo mengi, na moto wa mwaka huu ulikuwa unasema mtafuta njia katika kusudi. Tumeona mambo mengi. Kwanza, watafuta njia wameonyesha jinsi gani wanaweza wakamtumaini Bwana na wakaona kusudi la Bwana katika maisha yao. Lakini pia kubwa lililonivuta ni leo tulibahatika kuwa na mtafuta njia mwenye umri wa miaka 10, kijana mmoja anaitwa Goodluck Manyama ambaye alikuwa ndiye mhubiri wa siku ya leo, ambaye yeye alijiita mchungaji. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili yake kwa sababu alivaa husika na alituonyesha jinsi ambavyo Mungu anaweza akawa anatimiza kusudi katika maisha yetu kupitia kisa cha Daudi. Kwa hiyo tumejifunza. Mbali na hayo pia nimemshukuru Mungu kwa sababu nimeshuhudia vijana ambao tumekuwa tukijifunza nao, tukiwafundisha tangia Januari mpaka leo wakihitimu nishani pamoja na madarasa yao. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kama huko duniani tunakuwa tunafurahi tukipiga hatua, mtoto akitoka darasa moja kwenda lingine, na tunafanya mahafali. Kwa hiyo hata sisi leo imekuwa ni furaha kwa sababu tumesherehekea mahafali ya vijana wetu. Kwa hiyo Mungu atukuzwe. Pathfinders on purpose. Tukutane mwakani Pathfinder Day nyingine.
Habari, kwa majina naitwa Gaspar Feliki Muhama.
mkurugenzi wa watafuta njia kanisa la Waadventista wa Sabato Chang'ombe. Leo hii Pathfinder Club Chang'ombe tulikuwa tunaungana na watafuta njia kote ulimwenguni kusherehekea maadhimisho ya miaka 75 ya utume na huduma katika chama hiki cha watafuta njia. Ikumbuke kwamba tangu chama hiki kilipotambuliwa rasmi na General Conference tangu mwaka 1950 kimekuwa basi kina mambo mengi ambayo kwayo kimewavuta chama hiki vijana wengi wakaja kwa Mwokozi. Sasa leo hii katika maadhimisho haya ya 75 tangu chama hiki kilipotambuliwa rasmi mwaka 1950, vipo vitu vingi ambavyo kiukweli binafsi nakiri ya kwamba vimenisogeza karibu na Mwokozi. Moja kati ya jambo ambalo naweza nikasema ni hili la mtafuta njia katika kusudi, Pathfinders on Purpose. Leo hii tumeona, tumejifunza ni kwa namna gani sisi kama Wakristo tunaweza kutembea katika kusudi la Mungu. Mungu amekusudia nini katika maisha yetu, na Mungu anahitaji tufanye nini katika maisha yetu. Kile ambacho pengine hata tukikifanya kitamfanya hata yeye mwenyewe aone ya kwamba amefanikiwa kufanikisha kusudi lililomfanya sisi aturuhusu tuje ulimwenguni. Leo hii tumekiona hapo kwamba ni kwa namna gani sasa kama mtafuta njia anatakiwa kuishi katika kusudi, lakini si mtafuta njia tu, bali hata wewe ambaye unamwamini Kristo. Kwa hiyo siku hii ya leo imekuwa ni siku ambayo binafsi kwanza nimejifunza mambo mengi na kukumbushwa wajibu wangu na kile ambacho Kristo anakusudia nikifanye katika maisha yangu. Jambo lingine ambalo nimeliona na limekuwa mbaraka kwangu basi ni kuwashuhudia watafuta njia hawa wakienda kuhitimishwa ya madarasa yao. Tumeona jinsi ambavyo walizungumzia nishani zao, tumeona ambavyo walizungumzia madarasa yao kuanzia darasa la rafiki mpaka darasa la kiongozi. Tumeona wamewasilisha kwa uweredi mkubwa sana, hali ambayo imeonyesha kwamba vijana hawa katika mwaka huu walikuwa wakijifunza vizuri na wamestahili kutunukiwa nishani pamoja na pini zao. Hii ni faraja kubwa sana kwa vijana kuona kwamba wanapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba kama mkurugenzi ambaye nimetembea pamoja na vijana hawa ndani ya mwaka huu, huku nikishirikiana pamoja na walimu wengine ambao walikuwa tukipeana sapoti kwa ajili ya kusukuma hawa vijana na kuwafikisha pale juu tunapopalenga au kupatarajia. Niseme ya kwamba niseme ukweli ya kwamba nimevutiwa sana na nimebarikiwa sana na huduma ya watafuta njia hasa mwaka huu wa 2025. Sasa nahitaji nizungumze kwa kutoa wito kwa watafuta njia wengine ambao wako huko nje ya kanisa na ambao wakati mwingine tumekuwa hatuwapati katika vipindi vyetu. Nichukue nafasi hii kuambia kwamba ndugu wazazi, lipo kusudi ambalo Mungu amelikusudia mtafuta njia kijana wako alifanye katika siku za maisha yake. Unapomtenga au anapojitenga na program za huduma ya watafuta njia, basi kijana wako anakosa vitu vingi sana katika idara hii ya vijana kupitia chama cha watafuta njia. Hivyo basi nipende kukaribisha tuweze kuungana pamoja katika safari hii ya utume na huduma katika chama cha watafuta njia kwa kumruhusu kijana wako kuendelea kuja katika program za watafuta njia. Lakini kwa wale wote ambao wamekuwa mbaraka kwa kuendelea kuwaruhusu vijana wao kuja makanisani kujifunza pamoja nasi, niendelee kuwatia shime ya kwamba Mungu anatambua na anaona mnachokifanya. Mnapanda mbegu bora katika maisha ya vijana wenu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, Mungu awatie nguvu, Mungu awape hekima katika uongozi wa vijana hawa katika maisha ya Kikristo. Na niseme ya kwamba tukutane tena wakati mwingine katika Pathfinder Day nyingine mwaka 2026, lakini kwa mwaka huu tunasema Pathfinder on Purpose.
Pathfinders on Purpose.